Mbona unaingilia kazi zangu?
Juma, najua sio wewe, lakini mwambie huyo aliyekutuma hautachukua roho yoyote hapa nikiwa bado hai.
Alikuwa ananiua.
Usimkaribie Juma peke yako tena, amekuwa njia ya giza.
Bila wewe ilibaki kidogo tu nipoteze uhai.
Bibi Zuri, unataka nini?
Mtoto mzuri, nimekuja kukuchukua nikupeleke kwa mtu anayekutaka sana.
Niliam, baba, niachie Bibi Zuri. Unanipeleka wapi Bibi Zuri?
Mwakatobe atakufanya malkia wa giza.
Mwachie dadangu Bibi Zuri.
Niliam, afadhali umejileta mwenyewe. Sasa utaungana na mwenzio.
Nikuombe tu kwa utulivu na upole, mwachie dadangu, au la sivyo basi hii njia itakuwa mwisho wako kupita.
Unamaanisha nini? Kwamba utakuwa mwisho wangu wa kupita hii njia?
Namaanisha kipigo nitachokupiga takufanya ukae ndani mwezi mzima uuguze majeraha. Sasa chagua mwenyewe.
Hey, hivi wewe mtoto ni wa kunitisha mimi?
Bibi Zuri, sitaki kukuumiza, acha kuwa king'ang'a. Nenda kumwambia mkuu wako aje yeye. Wewe ni kama anatafuna tu Big G.
Mwakatobe atakuua wewe kwanza kabla hujafanya chochote.
Ndiyo namtaka aje ili nione uwezo wake.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi?
Nilham, nilizani nimekwisha. Huwezi kuisha, mimi nikiwa bado niko hai. Mara ya pili tatizo halitakuwa Bibi Zuri, bali atakuja yeye mwenyewe. Huyo ndo namtaka aje ili tuoneshane uwezo. Una uhakika utashinda?
Naamini hivyo.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
Bibi Zuri, uliahidi hutarudi tena hapa. Leo imekuwaje?
Naomba nisaidie, mwenzio naumbuka.
Una tatizo gani mshirika? Moyo wako unahaha hivyo, sio kawaida yako.
Mwakatobe amenifunga kwa kiapo cha damu. Nimeshindwa kuleta miwani na fimbo, na kama nitashindwa tena, ameniahidi atanitupa kwenye shimo la moto la kuzimu la milele.
Ulijua hii njia inakoishia?
Nilizani nitaweza kudanganya,
Mchawi kumsaidia mchawi mwenzie ni kuvuka moto mwingine. Ukinidanganya utanivuta nami kuzimu.
na hapa kwa roho za kale sitakudanganya. Nataka kuvunja utumwa wangu, nataka kupata miwani na fimbo ili niwe huru.
Na kama nitakusaidia utanilipa nini?
Yule mtoto niliyomtoa Singida atakuwa wako, nitakukabidhi bila kipingamizi chochote.
Ombi lako limekubaliwa.
Jatoka.
nishakuona ukianguka.
Miwani haidanganyi.
Kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka.
Mariamu, kuna jambo lazima nikwambie, hata kama utanichukia. Juma sio binadamu wa kawaida kwa sasa.
Kwa sasa Hasani, unakisikia unachokisema? Sio binadamu kivipi?
Nilimwona kwa macho yangu, macho yake hayakuwa ya kibinadamu, yalikuwa kama moto umefungwa ndani ya damu.
Wewe una wivu, ndiyo maana unazua maneno ya kichawi.
La hasha, nilijaribu kumshika mkono, ngozi yake ilikuwa baridi kama ya nyoka, na nguvu zake hakuna mwanadamu anaweza kufanya alichofanya.
Uongo! Unataka kunitisha ili muone mbaya Juma? Siwezi kufanya hivyo.
Mariamu, ninaogopa, sio kwa ajili yangu, naogopa kwa ajili yako.
Kama kweli angekuwa kile unachokisema, angekuwa ameshanizuru, lakini hajawahi kuniumiza kamwe.
Ndio kinachonitisha zaidi, kwamba kile kilicho ndani yake ndio kinakusubiri.
Ukitaja jina la Juma tena kwa njia hiyo, usijaribu kunifuata.
Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea
Mungu tusaidie kabla hajajitambua kabisa.
kikikutafuta. Miwani ya kichawi usoni,
Mariamu, tangu urudi umekuwa kimya, nini kinakuumiza moyo wako?
Hasani amenikasirisha leo.
Hasani tena amefanya nini?
Amefikia hadi kusema Juma sio binadamu tena.
Umesema nini?
Ndiyo, anasema macho yake yamebadilika.
Nguvu zake si za kawaida, eti uchawi umeingia ndani yake.
Mariamu, Hasani si mtu wa kusema maneno mazito bila sababu. Lazima kutakuwa na kitu.
Hapana Imelda, huyu ni wivu umevaa sura ya tahadhari.
Lakini vipi kama...
Juma ananisaidia hata kwenye masomo. Je, kitu kisicho na ubinadamu kingekuwa kina moyo kama huo?
Lakini kuna mambo watu wameanza kunong'ona mtaani.
Ndo kinachoniumiza, wanamgeuza Juma kuwa kivuli cha hofu zao.
Na kama hofu hizo zina ukweli ndani yake itakuwaje?
Basi nitakabiliana nazo mwenyewe, lakini sitomruhusu Hasani au mtu wa aina yoyote kunifanya nimkane Juma.
Mariamu, wakati mwingine upendo hutufanya tuone nuru hata pale giza linapokaribia.
Juma si jini, si mnyama, ni binadamu, na nitasimama upande wake hadi mwisho. Samahani, naomba tuzungumze.
Sawa, muda ni pale nyuma.
Juma, kuna jambo lazima nikuulize, usinifiche kitu chochote.
Sijawahi kukuficha Mariamu, wewe uliza tu.
Watu wanasema umebadilika.
Kubadilika si kosa, hata mtu hubadilika, lakini jina lake hubaki pale pale.
Hilo si jibu. Nataka kujua wewe bado ni yule Juma niliyemjua?
Swali ni je, ulimjua Juma kwa kiasi gani?
Kwa nini unaongea kama mtu mwingine wakati naongea na wewe Juma?
Kwa sababu mtu nilikuwa nalinda kile ninachokipenda.
Hasani anasema wewe sio binadamu wa kawaida tena. Ni uongo, si ndio?
Binadamu ni neno pana sana Mariamu.
Juma, unaniogopesha sasa.
Samahani, sikutaka uogope.
Basi niambie ukweli. Je, kuna kitu kimeingia ndani yako?
Mariamu, kuna kitu kilichoamka,
Kimeamka nini?
kitu ambacho kilikuwa kimelala toka zamani kabla hatujazaliwa.
Na bado unanisikia kama Mariamu?
Nakusikia, lakini pia nasikia vingine.
Juma, tafadhali niambie, hutoniweka hatarini?
Nitakulinda hata kama itamaanisha dunia nzima ikuogope, si kwa upepo tu, bali kwa mashaka.
Masanja, nimekuwa nikiyasema muda mrefu.
Mama Mudi, mambo sio mazuri.
He, nilikwambia.
Juma amebadilika.
Rahma na Niliam, hao sio watoto wazuri.
Mama Mudi, usihukumu haraka.
Si hukumu, ninaona tangu aingie hapa mtaani mambo yameanza kubadilika.
Mama, huu ni uchawi wa kale, ulikuwepo kabla yao. Kwa hiyo siwezi kusema ni wao. Huenda kuna watu wanafanya mambo yao kwa kisingizio cha Rahma na Nilham, kwa sababu wanajulikana.
Kwa nini Mwakatobe anawafuata?
Kwa sababu inaonekana wana kitu ambacho kinamzuia Mwakatobe.
Hata wao ni wale wale tu, hawana utofauti na Mwakatobe. Sema wanazidiana kwenye dawa tu.
Lakini wasipokuwepo Rahma na Nilham, mtaa mzima utaharibiwa na Bibi Zuri wakishirikiana na Mwakatobe.
Masanja, naogopa.
Sote tunaogopa, lakini si sawa kutupia lawama watoto.
Kama Juma ataendelea hivi, naamini damu itamwagika.
Ndio maana lazima tusimame pamoja, tujue nini tunafanya.
Basi sawa, tutaona cha kufanya.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja.
Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla hakijazaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma, maono yananiua polepole rohoni.
Lakini nikikaa kimya, wewe ndio utakaopotea. Miwani ya kichawi na kuona ukifa kabla hata pumzi haijakata. Naona kesho yako ikizama, ninakukinga kabla uzimu haijakumeza.
Miwani ya giza, miwani ya damu, inaona mapepo, inaona laana.
Si kwa hiari, si kwa furaha, ni kwa mateso, ni kwa ulinzi wa roho. Naona wachawi wakinong'ona majina, naona mikono ya kuzimu ikikuvuta taratibu, naona rafiki akigeuka adui, naona busu likigeuka sumu.
Kila nachona kinanifuatilia, ndoto zangu zimejaa vilio vya kesho.
Lakini bado nimesimama hapa kama ukuta kati yako na kifo.
Usiniulize nitakachoona kesho, maono yangu hayana rehema.
Lakini nitapigana na hatima, hata giza likitaka kunimeza.
Kwa miwani ya kichawi
Na kuona ukifa
kabla hata pumzi haijakata, naona kesho yako ikizama,
ninakukinga Fanya agano na kifo.
Kila nikiokoa,
napoteza sehemu ya nafsi, lakini kama nitakuacha,
dunia hii itakuandika kwenye kaburi mapema.
Kwa miwani ya kichawi na kuona ukilia,
Ititiririka kabla haijatokea.
Naona jina lako likiandikwa gizani, nalifuta kwa macho yangu ya laana.
Miwani ya giza,
zawadi ya kuzimu,
kwa ajili ya kulinda
wale waliopangwa kufa. Kama usingeniona,
ungekuwa tayari historia.